Hadithi yetu inaanza na Isaku ambaye anaonekana ni kama mwanafunzi wa kawaida mwenye miaka 18. Uhalisia ni kwamba binti huyu anatokea kwenye familia ya Yakuza nchini Japani. Wazazi wake walifariki katika ajali akiwa na miaka 6 tu. Kuanzia hapo alikuwa akiishi na babu yake ambaye ni kiongozi wa kundi la Yakuza. Kutokana na hili, Isaku hajawahi kuwa na marafiki. Wanafunzi wenzake walikuwa wanaiogopa familia yake. Baada ya kumaliza middle school, Isaku anaamua kujiunga na shule ya high school iliyo mbali na nyumbani. Anamfahamisha babu yake. Wakati huo mlinzi wa familia anafika, anambeba juu na kumpongeza. Babu anapatwa na wasiwasi kuhusiana na umbali huo, lakini Isaku anaelezea kuwa anahitaji kuwa mbali na nyumbani ili aweze kuwa na marafiki, apate mpenzi na aishi maisha ya kawaida. Mwishowe babu yake anakubali. Siku yake ya kwanza shuleni, Isaku anajikwaa na mvulana mmoja anamshika kabla hajadondoka. Anahisi furaha mpaka pale anapotambua kuwa mvulana huyo ni Kilia. Kwa mshangao anamuuliza, unafanya nini hapa? Jamaa anatabasamu na kumwambia amechelewa darasani, na kumbe wanasoma darasa moja. Akiwa amekasirika, Isaku anauliza kwa nini anajifanya mwanafunzi katika shule yake. Kilia anaeleza kuwa babu yake alikuwa na wasiwasi kwa sababu shule iko mbali na nyumbani, hivyo alimtuma ili amlinde, hasa pale aliposema anataka kupata mpenzi. Isaku alikataa kuongozana shule na yeye, lakini siku inayofuata anamuona jamaa akiandaa chakula kwa ajili ya watu wawili. Kwa kujikatia tamaa, anamwambia kuwa asiongee naye shuleni kwa sababu anataka marafiki wa rika lake. Kuwa na mlinzi wa miaka 26 karibu naye kutafanya mambo yake kuwa magumu. Darasani Isaku anatambua kuwa kila mmoja ana kundi la marafiki, anajihisi huzuni na upweke. Kili anamsogelea lakini anamwambia usiongee na mimi. Wavulana wengine wanauliza kama wao ni marafiki, na mmoja kati yao anamwambia Isaku kuwa yeye ni mrembo. Isaku anaguswa na maneno hayo. Kili anasema wao ni marafiki wa karibu sana na kujaribu kuwafukuza wale wavulana. Akiwa ameaibika, Isaku anamfokea nyamaze. Baadaye mwalimu anaomba wanafunzi wawili wajiunge na kamati ya darasa. Isaku anataka kujitolea lakini anaona aibu kuzungumza. Kwa kutambua hilo, Kilia anasaidia kwa kusema yeye pamoja na Isaku watajiunga. Wakati wa mazoezi wasichana wanacheza volleyball, lakini Isaku anacheza vibaya sana, huku Kilia akiwa mzuri sana katika mpira wa kikapu na kupata marafiki. Hii inamfanya Isaku ajisikie vibaya. Kilia anamfuata na kumuuliza kwa upole, nini shida? Kwa hasira anajibu, mimi sio mzuri katika kutafuta marafiki na kucheza volleyball. Kwa upole Kilia anamshauri kuwa aongeze juhudi katika mambo anayopenda kuboresha. Kisha anamshika uso na kumwambia, nitakuwa na wewe kila wakati. Kitendo hicho kinafanya moyo wa Isaku uende mbio na haraka anajitupia kitandani. Baada ya hapo Isaku anajifunza volleyball. Kwa bahati mbaya mpira unampiga mtu mwingine. Kwa hasira Kili anamshambulia kijana huyo. Haraka Isaku anamzuia na kusema yeye ndiye aliyemuomba amfundishe ili awe bora kama alivyoshauriwa. Kutokana na mazoezi hayo, mikono yake inaishia kuwa na makovu mengi. Anapoambia wanafunzi wenzake kuwa alikuwa anafanya mazoezi, wanavutiwa na juhudi zake na kumkaribisha kwenye kundi lao, jambo ambalo linamfurahisha sana. Mwishowe mazoezi yake yanaanza kuzaa matunda na anafanikiwa kurudisha kila mpira kwenye michezo ya volleyball. Hata hivyo anajeruhi kidole chake, jambo ambalo Kilia analigundua. Lakini licha ya maumivu, Isaku anafunga pointi ya ushindi na wasichana wote wanampongeza kwa furaha. Akiwa na wasiwasi, Kilia anambeba mikononi mwake hadi kwenye chumba cha wagonjwa ambako anamtibu kidole chake kilichoumia. Anamwambia kuwa ametambua kwamba siku hizi inaonekana ni mwenye furaha zaidi na anafurahi kuona ameanza kujitegemea. Wakati huo huo anahisi aibu akiwaza huenda siku moja hatamhitaji tena. Isaku anamjibu kwa kinyume chake, anaweza kujitahidi kwa sababu yeye huwa karibu naye kila wakati akimlinda. Akiwa ameguswa, Kili anaweka kichwa chake kwenye mapaja yake na kumshukuru kwa kumwamini, huku Isaku akimpapasa kichwa chake na kujikumbusha kwamba hapaswi kumpenda mwanaume Yakuza. Baadaye wanahudhuria kikao cha kamati ya shule. Kikao kinapoisha, Kili anaenda chooni. Wakati huo mvulana aitwaye Maso anamkaribia Isaku na baada ya kujitambulisha anamwomba abadilishane namba ili wawe marafiki. Isaku anafurahi sana na anakubali, lakini Kili anaporudi anamkuta Maso na anamwambia akae mbali na Isaku. Kwa sababu hiyo, baadaye Isaku anamtumia Maso ujumbe wa kuomba msamaha. Maso anamwambia kuwa asiwe na wasiwasi na anamkaribisha kwenda kwenye karaoke pamoja na rafiki zake. Isaku anasisimka sana kwa sababu hii ni mara yake ya kwanza kutoka na kundi la marafiki. Hata hivyo, Kili anaposoma ujumbe huo, anachukua simu yake na kusema atamblock Maso. Kwa hasira, Isaku anaruka ili aichukue simu yake, lakini anajikuta akiangukia juu ya kifua cha Kilia. Mioyo yao inaanza kwenda mbio na Isaku anainuka haraka kwa aibu. Kwa upole, Kilia anamshauri kuwa asizame kwenye mapenzi haraka hadi atakapopata mwanaume anayemheshimu kweli, mwenye wema na uelewa. Isaku anachukua simu yake na kumwambia kuwa yeye mwenyewe ndiye atakayeamua ni mvulana gani atakayempenda. Kwa siri, Isaku anaondoka na Maso kwenda kwenye karaoke. Akiwa huko anashangaa kila mtu ameanza kubusiana. Hilo linamshangaza sana kwa sababu si jambo alilolitegemea. Ghafla Maso anaacha kuimba na kumsogelea kwa karibu. Isaku anaamua kuondoka, lakini Maso hamruhusu na hata anajaribu kumbusu. Wakati huo huo, Kilia anafika akiwa na hasira kali na kumpiga Maso hadi Isaku anamwomba aache. Kisha anamtoa pale Isaku na kumpeleka kwenye gari. Ndani ya gari anamuuliza kama ameumia. Isaku anasema hapana. Kwa afueni Kilia anamkumbatia. Isaku anauliza umenipataje? Kilia anajibu kuwa amemfuatilia kupitia GPS kwenye simu yake, jambo linalomshangaza sana. Kisha Isaku anagundua kuwa lipustiki imebaki kwenye shati lake na anaomba msamaha. Lakini Kilia anamtazama kwa macho ya kuvutia sana. Isaku anatambua jinsi alivyo handsome na anapomwahidi kuwa atamlinda milele, moyo wake unaenda mbio tena. Siku inayofuata majibu ya mtihani yametoka. Isaku anamkemea Kilia kwa kupata zero. Anamwambia afanye juhudi sana, vinginevyo watu wote watatambua kuwa yeye sio mwanafunzi wa kweli. Isaku anaanza kumsaidia kusoma. Wakati huo Yuki anawaona pamoja na anawauliza kama wanadeti.
Kiria anajibu kuwa hapana. Isaku anajisikia vibaya kama vile amekataliwa. Usiku huo Kiria anahudhuria kikao ambapo mwanamke aitwaye Kaori anamkaribia na kumbusu na anamuomba watumie usiku huo pamoja, lakini jamaa anakataa. Baadaye anarudi nyumbani kwa Isaku, anamkuta sebuleni, anamuuliza kwa nini hajalala mpaka wakati ule. Isaku anamjibu kuwa ndo alikuwa anaelekea kulala. Isaku anajikwaa na jamaa anajaribu kumsaidia, anakataa na kumsukumia mbali. Jamaa anamuuliza au umechukia kwa sababu sisomi vizuri? Isaku anadanganya na kusema ndiyo. Jamaa anasema ili awe na motisha ya kusoma anahitaji zawadi. Isaku anaahidi kumpa zawadi ikiwa atafaulu mitihani ijayo. Kwa sababu hiyo, Kiria anasoma kwa bidii na anafaulu. Kwa furaha Isaku akamuuliza unataka zawadi gani? Cha kushangaza mshikaji akaomba apigwe busu. Kusikia hivyo kunamuumiza Isaku, akikumbuka jinsi alivyokanusha waziwazi walipoulizwa kama wanadeti. Hivyo anakataa. Na Kiria naye anaheshimu uamuzi wa Isaku, anabadilisha ombi lake na kuomba waende zoo pamoja. Isaku anakubali na anamuuliza kwa nini alitaka waende huko. Kiria anasema ni kwa sababu alikumbuka kuwa Isaku anapenda zoo. Kitendo hicho kinamgusa sana moyo wake. Baada ya hapo wanatembelea wanyama wote na kutumia mchana mzuri wakiwa pamoja. Wanapiga picha na Kiria anamshangaza kwa chakula kitamu alichokipika yeye mwenyewe. Wanaondoka kwenye zoo wakiwa na furaha sana. Wakiwa nje, Kiria anaomba msamaha kwa kumwomba busu. Jamaa anakiri kuwa amewahi kubusu kabla, lakini hii ni mara ya kwanza kutaka kufanya hivyo kwa sababu ya upendo. Kwa kuwa Isaku pia anahisi hivyo hivyo, anamwambia wanaweza wakabusu. Jamaa anamsogelea karibu na midomo yake na anamuuliza kama ana uhakika. Isaku anashikwa na wasiwasi, anashindwa kujibu na anakimbia. Kiria anamfuata lakini anasimama kuiokota kofia aliyoiangusha. Ghafla mwanaume kutoka kwenye ukoo wa maadui anatokea na kufyatua risasi. Isaku anaposikia milio ile, anarudi mbio na kumkuta Kiria akipigana na yule mwanaume hadi kumshinda. Baadaye anampigia dereva aje kuwachukua. Isaku anaingiwa na hofu anapoona amejeruhiwa. Baadaye Isaku anatibiwa na daktari wa familia. Isaku anajisikia ahueni kuona jamaa anaendelea vizuri. Anapokuwa peke yake anajikumbusha kuwa hatakiwi kumpenda jamaa kwa sababu ulimwengu wa mayakuza ni wa hatari na anaweza akampoteza muda wowote. Hivyo anatakiwa ampate mwanaume wa kawaida na ampende. Baada ya hapo kuna kijana anakuja na kumwambia kuwa babu yako anakuita. Anaenda ofisini kwake ambako babu yake anamtambulisha kwa Mr. Tanuki ambaye ni kiongozi mwingine wa Yakuza pamoja na mjukuu wake aitwaye Mikeo. Mikeo anapomwona Isaku anamuuliza kama ana mpenzi. Babu yake anamkemea kwa kuwa mkorofi. Hata hivyo, Isaku anapotoka ofisini, Mikeo anamfuata na kumkumbatia kwa nyuma. Isaku anaogopa, anapiga kelele huku anajiondoa. Baada ya hapo, Kiria anatokea kumsaidia na Isaku anajificha nyuma yake. Kiria anamuuliza kama yuko sawa. Isaku anaitika kwa kutikisa kichwa. Mikeo anajaribu kupigana na Kiria, lakini Kiria anamzuia kwa urahisi sana na Mikeo anaondoka akiwa amekasirika. Shuleni, Yuki na Yuma wanamwalika Isaku kwenye matembezi ya wasichana, naye anakubali kwa furaha. Watatu wao wanaenda kwenye mgahawa mzuri na wasichana hao wanamuuliza kama anampenda Kiria. Isaku anajibu ndio, na wao wanamjibu kuwa tulikuwa tunalishuku hilo. Yuki anamuhimiza kuwa amwambie ukweli Kiria, lakini Yuma anamuonya asifanye hivyo, kwani akikataliwa uhusiano wao unaweza kuwa wa aibu. Baadaye Isaku anaagana nao na kuelekea nyumbani, lakini anapokea ujumbe kutoka kwa Kiria akisema anakuja kumchukua. Kabla hajajibu, anamuona Kiria akiwa anawasili pamoja na Kaori, jambo linalomvunja moyo sana. Isaku anasubiri mpaka Kaori aondoke, kisha anamwambia Kiria kulikuwa hakuna haja ya yeye kuja kumchukua, lakini Kiria anajibu kuwa hatawahi kuwa mzigo kwake. Siku inayofuata Mikeo anapigana na wavulana wengine. Dereva wake anaingilia na kumwondoa. Akiwa njiani, Mikeo anamuona Isaku dukani na anaenda kumuona. Alimgusa kwa nyuma na kumtishia. Kiria anaingilia kati na kumtoa nje wazungumze. Mikeo anamuuliza kwa nini umevaa kama mwanafunzi, na Kiria anamueleza kuwa anasoma katika shule ya Isaku ili amlinde dhidi ya watu wabaya. Mikeo anasema najua anafanya hivyo kwa sababu nampenda Isaku, na ili kumchokoza, Mikeo anasema angepaswa kumkabidhi Isaku kwake. Maneno hayo yanamkasirisha sana Kiria, anamsukuma ukutani na kumwambia dogo, angalia maneno yako. Isaku anatoka na ndipo Kiria anamwachia. Baada ya hapo, Kiria na Isaku anaondoka huku Mikeo akibaki mwenye hasira. Ili kulipiza kisasi, Mikeo anajiunga kwenye shule ya Isaku. Kumuona darasani kunamshangaza sana Isaku, na Mikeo anamsalimia Isaku mbele ya darasa lote. Wanafunzi wanauliza mmejuana vipi? Isaku anajibu kuwa babu zao ni marafiki. Baadaye akiwa peke yake, Isaku anamwomba Mikeo asiwaambie watu kuwa familia yake ni Yakuza, kwa sababu ilikuwa ngumu sana yeye kupata marafiki. Mikeo anakubali kwa sharti kwamba yeye na Kiria wawe wema kwake. Shuleni tamasha la maigizo linapokaribia, Yuki anapendekeza kuwa waigize Romeo na Juliet. Anapendekeza Kiria awe Romeo na Isaku kuwa Juliet. Isaku anashangaa na kusema yeye sio mzuri kwenye maigizo, lakini marafiki zake wanamtia moyo na anakubali. Hata hivyo Mikeo anapinga kwa sababu naye anataka kuwa Romeo. Anashindana na Kiria mchezo wa jiwe, karatasi na mkasi, na Mikeo anashinda. Marafiki zake wanamuomba msamaha Isaku kwa kumteua. Wanasema walifanya hivyo ili yeye na Kiria wapate muda wa kimapenzi pamoja. Hata hivyo Isaku anawashukuru kwa sababu ana furaha kushiriki jambo jipya. Mazoezi ya maigizo yanaanza, lakini Isaku na Mikeo wanaigiza vibaya sana. Hata hivyo Kiria anahisi wivu kila Mikeo anapomkaribia Isaku. Baada ya shule, Kiria anamsaidia Isaku kupanga viti. Anapogundua kuwa yuko kimya, anamuuliza unawaza nini? Isaku anasema kwamba najaribu kukumbuka mistari yangu ya maigizo. Kusikia hivyo, Kiria anamshika mkono na kuanza kusoma mstari wa kimapenzi kutoka kwenye tamthilia. Moyo wa Isaku unaanza kwenda mbio, hasa anapomsogelea sana hadi midomo yao inakaribia kugusana, lakini hambusu. Isaku anamuuliza kwa nini unaikumbuka mistari ya Romeo? Kiria anajibu kwamba Ningependa kuigiza tamthilia hiyo pamoja na wewe. Isaku anarudi nyuma kidogo na kumuuliza kama mwanamke aliyekuwa naye usiku ule alipomfuata alikuwa mpenzi wake. Jamaa anakataa na kumkumbatia Isaku na anamwambia kuwa mtu pekee anayempenda ni yeye. Hata hivyo, kabla hajamaliza kueleza hisia zake, Mikezo anawakatiza na kuwauliza kama wanadeti. Kwa haraka Isaku anakataa. Anasema kuwa Kiria alikuwa akimsaidia kufanya mazoezi ya mistari ya maigizo. Baada ya mazoezi kila mmoja anaondoka, lakini Isaku anabaki darasani ili kuendelea kufanya mazoezi. Mikeo anajitolea kumsaidia, wakati Yuki na Yuma wakimuita Kiria nje ya darasa. Wanamuuliza anahisi nini kuhusu Isaku. Jamaa anakubali kuwa anampenda, kisha wanamuonya asije kumuumiza rafiki yao. Baadaye Kiria anarudi darasani, lakini anaambiwa Isaku na Mikeo tayari wameshaondoka. Akiwa na wasiwasi, anaangalia GPS na kuwafuatilia walipo hadi kwenye kiwanda cha zamani. Kumbe Mikeo alikuwa amempeleka Isaku huko. Kiria anamuuliza Isaku kwa nini unafanya hivyo? Mikeo anajibu kuwa hiki ni kisasi kwa kunizalilisha. Anachomoa kisu na kuamuru watu wake wampige, na anamtishia kuwa akijaribu kupigana Isaku ataumia. Isaku anakasirika kumuona Kiria anapigwa. Bila kuogopa anampiga Mikeo sehemu za siri na kufanya aanguke chini. Kiria anatumia wakati huo kujitetea na anafanikiwa kuwalaza wote. Anamfungua Isaku na kwa haweni anamkumbatia kwa nguvu, kisha anaelekea kumwadhibu Mikeo, lakini Isaku anamzuia na kumsihi asifanye hivyo, akimkumbusha kuwa kesho kuna tamthilia na darasa lote limefanya kazi kwa bidii, hivyo bado anamhitaji Mikeo kwa maonyesho. Hata hivyo, Kiria anamuonya Mikeo kwamba baada ya tamthilia hiyo asiweze kuonekana tena mbele ya Isaku. Mikeo anamdhihaki, jambo linalomfanya Kiria ampige ngumi. Baadaye dereva Mikeo anakuja kumchukua na Kiria anampigia babu yake na Mikeo kumweleza kila kitu kilichotokea, akionya kwamba ikiwa mjukuu wake atamdhuru tena Isaku kutakuwa na madhara makubwa. Kwa sababu hiyo Mikeo anaondoka shule na Yuki anatangaza kuwa tamthilia hiyo itafutwa, lakini Kiria anajitolea kuchukua nafasi ya Mikeo kwa sababu anajua mistari yote ya Romeo na Yuki anakubali. Kwa uoga, Isaku anaanza tena kupitia mistari yake. Kaori anafika na Kiria anamuuliza kwa nini umekuja, naye anasema nilitaka kuona maisha yako ya shule yakoje, kisha anamuomba amnunulie kinywaji. Wakiwa peke yao, wasichana hawa wanatumia nafasi hiyo kumuuliza Kaori kama yeye ni mpenzi wa Kiria. Kaori anasema tumewahi toka pamoja mara chache zamani, lakini haikufaulu, hivyo sisi ni marafiki. Dakika chache baadaye tamthilia inaanza. Isaku na Kiria wanaigiza vizuri sana, hisia zao zinaonekana ni za kweli na kila mmoja anaguswa. Isaku haachi kumtazama Kiria na Kiria anatabasamu kwa upendo, na baadaye wanapiga picha pamoja. Isaku anapotoka darasani anakutana na Mikeo, anamkumbusha kuwa alimuonya asionekane tena mbele yake. Mikeo anajibu kwamba alikuja kushughulikia swala la yeye kuondoka shuleni. Hatimaye Isaku anaenda kumtafuta Kiria na anamwambia kuwa mwanzoni mwa mwaka alitaka maisha ya kawaida, kupata marafiki na kuwa na mpenzi wa kawaida, jambo linalomaanisha kumwacha yeye. Lakini kwa sasa kitu pekee anachokitaka ni kubaki kando yake, na kwa sababu amempenda kweli. Kiria akiwa na furaha anamkumbatia na kumwambia kuwa anampenda pia. Anamwambia kuwa hapo awali alikuwa akimlinda kama mlinzi wake, lakini sasa atamlinda kama mpenzi wake. Kusikia hilo, moyo wa Isaku unaenda mbio. Aligeuka kumbusu, lakini Kiria hakumbusu mara moja. Isaku anauliza kwa nini, naye anasema anahitaji ruhusa yake kwanza. Isaku anampa ruhusa hiyo, na hatimaye Kiria anamshika uso kwa upole na kumpa busu la taratibu lenye upendo wa kweli. Na huu ndo mwisho wa simulizi yetu nzuri ya leo. Funzo tunalolipata katika hadithi yetu ni kwamba upendo wa kweli unahitaji heshima na subira. Marafiki wa kweli hukutia moyo na mapenzi ya kweli huja pale panapokuwa salama kuwa wewe mwenyewe. Usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification tunapotoa story mpya. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Kaka Chotara. Nikushukuru sana kwa muda wako ewe mwanafamilia wa Settynemax. Kwa sasa sina la ziada, hadi wakati mwingine, bye.